Bwana champion, inakuwaje?
Hai bwana, poa sana.
Tuko vyema?
Tuko vyema.
Kwanza hongera kwa mchezo mzuri na hongera kwa matokeo.
Nashukuru Mungu nimepata ushindi, asante sana.
Jana ulituahidi hii pambano itaisha kwa KO, lakini imekuwa isivyo bahati, amemaliza. Nini changamoto ilikuwa kwa upande wako?
Of course huyu bondia ana bahati sana kwa sababu hakuwa bondia mgumu cha kwanza, lakini mechi imeonekana kama ilikuwa ngumu au ilikuwa na upinzani kwa sababu cha kwanza bega limegeuka, umeona limestuka vibaya. Kwa hiyo afu limestuka raundi ya kwanza, umeona. Kwa hiyo nimepata maumivu, nilikuwa na maumivu makali sana kiasi cha kwamba nilikuwa nacheza mkono mmoja kama nyenyewe mlivyoona, umeona. Alafu mkono wa kushoto, kucheza mkono wa kushoto ni mkono ambao hauna speed, kwa hiyo nilikuwa najaribu kucontrol na kuscore.
Japhet, hili limekuwa kama tatizo lako la kudumu, kwa sababu kama kumbukumbu zangu zitakuwa sawa, kipindi unacheza na Nasibu Ramadhani, pambano lako la kwanza pale Kines, changamoto ilikuwa ni hii hii. Umeshajaribu kutafutia suluhisho la hili?
Of course nilivyokuwa nacheza na Nasibu Ramadhani niliumia mkono, lakini ile niliumia vidole. Lakini kwenye pambano hili unajua sisi mabondia huwezi kumkuta bondia labda anaumwa mguu kama acheza mpira. Of course kwenye mikono ndio vitu ambavyo vinatumika sana. Kwa hiyo nimestuka bega. Mara kwanza nilikuwa nimeumia mkono, lakini kwa safari hii nimeumia bega. Kwa hiyo ni kama ajali kazini. Lakini baada ya hapa nitapata matibabu. Nimeongea na timu yangu. Na kama hivyo unavyoona ndugu zangu hapa kutoka Kibaha wamekuja kunisupport kwa kuhakikisha kwamba napata ushindi na ushindi umepatikana.
Tuambie sasa, kiufundi ilikuwa ni fight ya namna gani?
Of course kwa mechi ngumu kwa sababu ni mechi ya kimataifa na mechi ni mechi, kwa sababu mpinzani wangu mimi najua amejipanga, lakini sijacheza katika kiwango changu ambacho huwa nacheza kila siku. Kwa sababu cha kwanza nilikuwa na nguvu kubwa, watu wananisupport, timu yangu hapo timu kwanza amekuja kunisupport, umeona. Lakini vile vile kampuni ya Mafia Boxing Promotion ilikuwa inanisupport, umeona. Na Tanzania nzima kwa ujumla, kwa sababu mechi ilikuwa ni ya kimataifa. Lakini sijapata ushindi wa KO kwa sababu nimeumia bega, lakini kama mlivyoona nimepigana na ushindi umepatikana.
Japhet, tuambie sasa kituo kinachofuata ni nini?
Kituo kinachofuata, mimi nasikia kama bondia wengi wanasema kwamba wote oh, mimi mechi za mkali nani sizitaki. Sasa hizo mechi za mkali nani ambazo nyewe mzitaki, mimi ndo nazitaka hizo. Bondia yote mnamuona nyinyi mkali, mimi nipeni. Nimemsikia Juma Choki juzi katoka kushinda nje. Haya, nipeni hata huyo kama mnamuona mkali. Nipeni hata Juma Choki.
Bwana Juma Choki alimpiga Nasibu Ramadhani hapa hapa kwenye uwanja huu huu. Nasibu alikaa na Nasibu ambaye alikupa shida wewe pale Kines.
Nasibu Ramadhani nicheza naye mkono mmoja, nyinyi mliona na alimbeba. Sasa kituo kinachofuata nipeni Juma Choki, na kama Juma Choki anaogopa basi wanichangie wawili, Juma Choki na Nasibu Ramadhani waungane. Au mnasemaje wanangu?
Japhet, yani wawili wa kuchangia wewe mmoja.
Bora anichangie kwa sababu hapa sasa hivi kama una namba ya Juma Choki, mpigie simu Juma Choki, mwambie kuna pambano, unataka uweke pambano. Ukimwambia kwamba nataka umpe pambano na LOREN JAPHET, ataanza sababu ambazo hazina msingi. Of course hizi ni ngumi, tunatakiwa kupigana ili kutengeneza maisha. Wao wanasemaje eti oh, mimi mechi za mkali nani sichezi. Mechi za mkali nani mimi nacheza na ndo nazitaka hizo.
Bana, zungumza sasa na mashabiki wako.
Bwana, mimi mashabiki zangu hapa kama wametoka mbali, lakini vile vile ningependa uwasikie kidogo kitu gani ambacho kimewagusa wao, wana furaha kiasi gani, kwa sababu naona wana furaha sana.
Bana, nani atakuwa mwakilishi wa mashabiki wa LOREN JAPHET? Bana, kwanza inakuwaje?
Eh bwana, mambo kama unavyoona mambo ni moto, au sio bwana? Leo tumekuja kumsupport ndugu yetu, leo ni Japhet Mchuchuma kama kawaida, hapa ushindi tu.
All the way from Kibaha mpaka Posta Kijitonyama. Nini kwanza kilichokuwa kinawaaminisha kwamba Japhet anaweza kuibuka na ushindi, kwa sababu Japhet alikuwa anakuja kupigana na bondia kutoka nje?
Ya. Cha kwanza kabisa uchawi wetu si ni mazoezi. Leo ni Japhet anafanya mazoezi kutwa mara tatu, au sio bwana? Ana mazoezi ya kutosha, ndio maana tumetoka tulipotoka kuja kuangalia hii mechi. Au sio bwana? Kwa sababu tulikuwa tuna uhakika wa ushindi. Ya.
Bana, zungumza sasa na wenzako, mwambie kitu chochote. Wewe kwanza, kwako wewe, ni bondia gani unatamani sasa hivi akutane na Japhet?
Cha kwanza mimi nadhani naomba Mungu, yani siku yoyote irudie mechi ya Nasibu, kwa sababu siku ile alibebwa sana. Alafu isitoshe bondia yetu alikuwa anaumia mkono. Alikuwa na injury ya mkono, ila sisi tunaomba game irudiwe.
Bana Japhet, wewe uko tayari?
Bwana, mimi niko tayari. LOREN JAPHET Mchuchuma siku zote niko fiti, nipo tayari na kama hivyo wanangu wanisupport. Oh, ushindi sio ushindi.
Zungumza sasa na mapromota.
Bwana mapromota, mimi nafikiri kama anavyosemaga kila siku, Mabondia sasa hivi na maneno mengi eti oh, mimi mechi za mkali nani sizitaki, mechi za mkali nani mimi nazitaka. Bondia mnamwona mimi nyinyi mkali, mimi nipeni. Kama kuna bondia wote mnamwona anasumbua, mimi nipeni. LOREN JAPHET Mtuchuma hapa ushindi tu.
Asante.
Poa.